Bado utata umeendelea kuwepo kati ya Jux na Diamond, na aliamua kukunja mpaka dakika hii na kuto kufungua moyo wake kutaka waendelee katika urafiki, lakini pia na chemistry yao ni Jux mwenyewe. Kulikuwa na urafiki mzuri uliokuwa unaendelea kati ya Diamond na Jux, na tulishaanza kuona mafanikio na tulishaanza kuona matokeo ambayo Watanzania waliyapokea baada ya kumwona Jux anafanya collab na Diamond tena kwa mwendelezo. Hawakuingia kwenye mkataba, lakini shida ilionekana ni kwamba Diamond bwana, kwenye swala zima la split sheet, yani makubaliano ya mgawanyo wa kipesa ambayo yalionekana dhahiri ya kwamba Jux na Diamond katika makubaliano, Diamond alikuwa anawekeza sana kiasi kwamba akipiga hesabu Jux sio msanii wake, alafu pia anawekeza kupita kiasi, alafu kwenye ishu ya makubaliano ya pesa Jux akawa anataka aende sawa na Diamond Platnumz, kitu pia ambacho Diamond akaona kwamba kijana bado hajitambui kibiashara, yeye kashafanya uwekezaji mkubwa sana na akiwa kabisa na mashahidi wa kutosha kwamba kawatoa wasanii wengi kwa uwekezaji ambao alikuwa anaufanya. Kwa mwisho wa siku kutumia nguvu kubwa ya yeye kupromoti nyimbo alizokuwa anafanya na Jux, lakini pia kuinvest kwenye video, alafu mwisho wa siku Jux akawa analeta tamaa kwenye pesa wanazoziingiza yeye na Diamond Platnumz kwenye split sheet. Kwa mwisho wa siku kilichopelekea na chanzo cha ugomvi mpaka leo hii kinachofanya Diamond na Jux wasifanye kolabo tena nyingine ni kwa sababu ya mgawanyo wa pesa ambao Jux alikuwa anautaka aende sawa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi sijajua kwamba labda hili bifu lao litaisha lini ama ni mtu gani ambaye anaweza kasimama kuwaweka sawa, kwa kuwa Tanzania bado wanakumbuka na wanamisi sana kuona chemistry kati ya Diamond pamoja na Jux. Kolabo zilikuwa ni kali na walikuwa wanaenda sana kimataifa, na ninaamini kwamba mpaka leo hii Jux na Diamond wangeendelea kufanya kolabo na kufanya ubunifu, basi kungekuwa pia na msanii mwingine ambaye angeenda kimataifa, yani singekuwa tu ni Rayvanny, bali pia Jux angeenda kimataifa na angeendelea kufanya vizuri kutokana pia na kolabos ambazo walikuwa wanaziachia na huku zikiwa zinapendwa na kukubaliwa na kuleta matokeo chanya katika nje ya Tanzania. Nchi kama Nigeria ambapo Jux sasa hivi ameteka soko na Nigeria kiasi kwamba Diamond kufanya naye kolabo ilikuwa pia inazidi kutengeneza mileage, lakini pia kutengeneza status ya uaminifu kwa mashabiki zake kiasi kwamba Jux na yeye pia angekuwa na strategy nzuri, basi angefika kimataifa na kutengeneza pia ushawishi mkubwa ambao ungeendelea kumtengenezea pia nguvu kubwa ya kufanya kazi na wasanii wengine ambao ni wakubwa zaidi ya Diamond Platnumz. So cha msingi sasa, mtu wangu wa nguvu, tusichambe sana ombea, lakini dondosha comment zako, hakikisha pia una subscribe, una like, una comment na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata full update zetu za HatuboiMedia.